Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, moja kati ya vilabu vikubwa kabisa barani Afrika, imeweza kutoka orodha ya vilabu bora kabisa barani Afrika, vilabu 40, na Wekundu wa Msimbazi imeweza kushika nafasi ya 14. Hayo ni mafanikio ya Wekundu wa Msimbazi msimu uliopita ambao walipoweza kuishia hatua ya robo fainali kwenye klabu bingwa barani Afrika, pia kuweza kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara kwa mara 4 mfululizo, huku akiweza kutoa kombe la FA pia mara 2 mfululizo. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ya Wekundu wa Msimbazi ambao wameweza kufikia kuweka rekodi kubwa kabisa sasa hivi barani Afrika, pia kuweza kushuhudia wakiweza kufanya usajili mzito, usajili kwa ajili ya msimu ujao, msimu ambao watakwenda kwa ajili ya kwenda kufanya mashambulizi, wanakwambia wenyewe Wekundu wa Msimbazi. Sasa maboresho ya kikosi yanaendana sambamba na kuweza kupunguza wachezaji ndani ya kikosi na kuweza kuongeza, kwa sababu wamefanya usajili mwingi sana sasa hivi, usajili ambao unaweza kusema kama wamesajili kama kikosi kizima hivi, na watu wakawa wanajiuliza hawa wachezaji wengine wanawapeleka wapi ikiwa bado wana mikataba nao, inakuwaje? Sasa Wekundu wa Msimbazi unaambiwa kwamba wameweza kutangaza majina, yani orodha ya majina ya wachezaji ambao wamekwenda kwa mkopo, watakwenda kwa mkopo na wengine tayari wameshakwenda kwa mkopo kwenye timu hizo kwa ajili ya kuweza kuangalia nafasi zao. Huku kuna kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, maboresho hayo yanadaiwa kwamba ni kwa ajili ya kuweza kupunguza ile idadi ya wachezaji wa kigeni ambao inaonekana ni wengi, huku TFF ikitaka wachezaji 12 na Wekundu wa Msimbazi ni kama vile wamezidi. Kwa hiyo inaenda kuwatoa kwa mkopo ili kuongeza kupata nafasi ile ambayo inahitajika. Sasa nimekusogezea mtu wa kwanza hapa nazungumzia Meddie Kagere. Unafahamu kwamba huyu ni striker ambaye amekuwa akiweza kucheza pale Wekundu wa Msimbazi takriban kama misimu minne hivi, lakini msimu uliopita ukuweza kuona aking'ara sana, namba ilikuwa ni ngumu kuweza kushine mbele ya kikosi cha Didier Gomes da Rosa, nafasi ilikuwa ni chache. Ni John Raphael Bocco, Chris Mutshimba Mugalu ndo aliweza kung'ara. Sasa hivi wameweza kusajili wachezaji wengine washambuliaji kama akina Nyoni, akina Sako. Kwa hiyo nafasi ya Meddie Kagere akina Yusuf Mwilo itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ameweza kuzungumza na Young African ambao walikuwa wakiweza kuhitaji saini yake, na unaambiwa kwamba Meddie Kagere huenda siku ya wananchi pale ukaweza kushuhudia saini yake ikiwa amevaa jezi ya Young African na akiweza kutambulishwa kama mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa kwa mkopo kutoka Wekundu wa Msimbazi ambao pia wamemtoa kwa mkopo. Hizi ni taarifa za chini, tuendelee kusubiri kama zitakuwa na uhakika, maana taarifa hapa mjini ni nyingi sana. Mtu mwingine nazungumzia Pasco Serge Wawa. Wawa pia unaambiwa kama ametolewa kwa mkopo kuelekea kule AC Vita ya kule nchini DRC ya Congo, na unafahamu kwamba sasa hivi wamempatia mbadala wake baada ya kuweza kumsajili. Nazungumzia Enoki kutoka kule pia nchini Congo. Mtu mwingine ni Perfect Chikwende. Chikwende amerudishwa kwa mkopo tena timu aliyotoka kule FC Platinum baada ya msimu aliokuja ulikuwa msimu mbaya kwake, nafasi ilikuwa ni finyu mbele ya kocha Didier Gomes da Rosa, kwa hiyo anarudi tena kule kwao. Mtu mwingine anazungumzia Hamisi Saidi Ndemla, moja kati ya vijana kutoka Tanzania ambao wako pale Wekundu wa Msimbazi kwa muda mrefu, Sasa safari hii mambo yamekuwa ni mazito, nafasi imekuwa ni ngumu mbele ya kikosi hicho. Kwa hiyo KMC wamehitaji saini yake, kwa hiyo anakwenda. Ibrahim Ame amekwenda zake Mtibwa Sugar kwenda kuangalia namna nyingine kuweza kutafuta ugali. Duchu amekwenda Biashara United, na ambaye ameachwa kabisa ni Miraji Asumani, yeye amekwenda zake kule KMC. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na